Mgogoro kati ya wakulima na wafugaji umetatuliwa kwa kuwapatia maeneo ya malisho wafugaji wa kata ya Kapalala na Urwila, halmashauri ya wilaya ya Nsimbo mkoani Katavi, huku wafugaji hao wakishukuru serikali kwa kuwatatulia changamoto hiyo.
Shukuru sana pamoja na mkuu wetu wa mkoa kwa kutatua sasa matatizo ya wana wachungaji asilimia hawa wana Katavi kwa ujumla.
Kwa majina naitwa Boniface Kitapodi Angerera, ni mfugaji na ni mfanyabiashara. Mimi ni mfugaji na mifugo yangu iko hapa. Nashukuru sana kwa hatua aliyoifikia Mheshimiwa Rais ya kutupatia maeneo ya malisho, kwa sababu sisi Wasukuma asili yetu ni kuchunga.
Maeneo haya pa kunyweshea ni sehemu hii. Tulikuwa tunaomba tuongezwe barabara la kupitia Singililwa kuelekea hivi, ungetuongeza kidogo.
Akitoa taarifa wakati wa kuwakabidhi ranchi hiyo, afisa mifugo wa mkoa Zidieli Mhando amesema amefanya hivyo ili kudhibiti uvamizi wa maeneo ya hifadhi unaofanywa na wananchi kwa shughuli mbalimbali zikiwemo za kilimo na ufugaji.
Tulibaini kwamba kuna changamoto ya wafugaji na wakulima kuingia kufanya shughuli za kiuchumi katika maeneo yaliyohifadhiwa. Ili kukabiliana na hiyo changamoto, serikali kwa kushirikiana na Wakala wa Huduma za Misitu Tanzania tumeweza kurasimisha na kumega maeneo kutoka kwenye misitu ya hifadhi ambao ni msitu wa Inyonga pamoja na msitu wa Msaginya, ambapo takribani hekta 38,347 zimemegwa kwa ajili ya shughuli mbalimbali za kiuchumi kwa wananchi.
Hata hivyo, amesema changamoto iliyopo katika eneo hilo ikiwa ni pamoja na uvamizi wa eneo kwa shughuli za makazi, kilimo na uchomaji mkaa, na changamoto ya kukosekana sehemu ya kunyweshea maji mifugo katika upande wa mashariki mwa eneo.
Hatua tulizozichukua katika kutatua changamoto hii, Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa, ni pamoja na kutoa maelekezo kupitia halmashauri yetu ya wilaya ya Nsimbo. Wameshatoa maelekezo kwa wakulima ambao wanalima katika ile eneo, na maelekezo yaliyotolewa ni kwamba wakulima wameruhusiwa kuendelea kulima ili eneo mpaka pale mazao yatakapokomaa. Aidha, baada ya mazao kuiva, wameelekezwa kwamba wataingua mazao hayo na kupisha ili eneo ili iweze kutumika kwa matumizi yaliyokusudiwa. Lakini pia wafugaji, kwa sababu tayari wanatumia hili eneo, wamepewa maelekezo maalum ya kuhakikisha kwamba wanachunga mifugo yao kwa kuchukua tahadhari ili kuepuka kulisha kwenye mashamba ya wakulima. Na hii imesaidia sana kutatua changamoto na migogoro ya wakulima na wafugaji.
Naye mkuu wa mkoa wa Katavi Juma Homera amempongeza afisa kilimo wa mkoa kwa kufanikisha hatua hiyo ya utengaji wa maeneo ya malisho ambayo Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Dkt. John Pombe Magufuli aliyatolea tamko akiagiza kufanyiwa mapitio na kuhuisha mipaka ya maeneo ya hifadhi ili kupisha maeneo ambayo yalikuwa yakitumiwa na wananchi kwa matumizi mbalimbali kama kilimo, ufugaji na makazi.
Eneo hili tumeliweka kwa makusudi kwa sababu kwamba tunahitaji tuondoe migogoro ya wakulima na wafugaji, lakini pia kuondoa migogoro kati ya wafugaji na hifadhi. Kwa hiyo kwa namna moja au nyingine eneo hili nasisitiza sana kwamba wafugaji sasa walioko huku wajulikane ni nani na nani, ili akiongezeka mwingine tujue huyo mtu ni nini, ni mvamizi. Na akiongezeka mwingine tutajua kwamba huyo mtu aliyeongezeka kwamba hakutakiwa kuwepo hapa kwa sababu yeye hakuwemo kwenye orodha. Kwa lazima tujue kwamba walioko humu ndani majina yao ni nani na nani, hilo la kwanza. Lakini jambo la pili, tuliwapa vitambulisho wafugaji wote wa Nsimbo.
Kuhusu changamoto ya maji, Comrade Homera amesema wanapambana kufanikisha kuleta bwawa kubwa la maji kwa ajili ya kunyweshea mifugo ili kuondokana na changamoto hiyo.
Na akaniambia kuna malambo matatu kwenye bajeti iliyopita ambayo anatarajia kuyajenga. Akasema mojawapo watatuletea huku mkoani Katavi. Sasa mimi kwa kumsisitizia nikaamua kumwandikia na barua juzi. Kwa hiyo kwa namna moja au nyingine tutaendelea kumuomba ili kwamba tupate lambo kubwa ambalo walioko huku ndani kabisa huko polini tuweke katikati, tutapima eneo, tutaona eneo ambalo la katikati, tutachimba hilo lambo kubwa ili mifugo iweze kunywa maji na kurudi kuendelea na malisho. Na hii itatusaidia wafugaji wasiweze kuhamahama kutoka sehemu moja kwenda sehemu nyingine.
Kwa niaba ya mpiga picha Deo Credo, mimi ni Saum Katambo. Endelea kutufuatilia katika mitandao yetu ya kijamii Facebook, Instagram, Twitter na blog kwa jina la Site TV TZ, na usisahau kusubscribe, kulike, kucomment na kushare.